Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio Kijamii Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya, na kwa sasa kwa kando kando redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Ozile, upande wa Pele na Sadio kijana Isaac Mlucha Ashibe. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu nampisha mwenzangu Safari Limasidilwe kwa ukurasa wa habari muhimu. Karibu.
Asante sana mwenzangu Omar Makelele Ozil. Na katika habari muhimu tuanzie hapa mjini Baraka ambako kisha makubaliano yaliyochukuliwa kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23 huko Doha ya kusema kuwa kila upande ushikilie kwanza maeneo ambao wanamiliki, hatimaye hatua hiyo imechukuliwa kwa shingo upande kwa baadhi ya raia wa mji wa Baraka. Na kwingineko ni huko Uvira ambako hatimaye kituo cha afya cha Kimanga mjini Uvira kimerudi katika mikono ya raia kutoka kuwa senta ya matibabu ya askari jeshi wa taifa FARDC. Hayo ni matunda ya kazi kubwa ya utetezi uliofanywa na mashirika ya kiraia mwanzoni mwa wiki tunayo mjini Uvira. Na habari muhimu yetu itamalizia na kwenye habari za kitaifa ambako ni kesi zipatazo 30 mkiwemo vifo viwili vya ugonjwa usiojulikana ndivyo tayari kuorozeshwa katika mtaa wa afya wa Niania, eneo lililopo kwenye umbali wa kilomita 51 na Mambasa jimboni Ituri. Mwenzangu Omar Makelele Ozil, hayo tulikuwa nayo kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Limasidilwe kwa ukurasa wa habari muhimu. Tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenye kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba umewasili mjini Baraka Jumatano hii ya tariki 23 Julai 2025 mwili wa marehemu wa Bikwa Veronique, mama mzazi wa mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi Nyamangyoku Ishibwela Obedi. Kisha mapokezi ya mwili wa marehemu kwenye bicha Aibaz, msafara uliokuwa umebeba mwili huo umejielekeza moja kwa moja kwenye eneo aliloishi muda mrefu katika kata ya Malala, na ndipo moja kati ya familia ametoa mpango wa mazishi. Tumsikilize mbele paza sauti vya mwenzetu Bukuru Tantini Aldama.
Tunashukuru kwa kazi aliyoifanya, japo anakufa lakini hakukufa. Tunaona kama vile ameishi kwa sababu ametuachia jamaa ya kutosha. Na mpango ni huu wa hapa, kisha maombi ya msimamizi wa ibada tutaondoka. Ijapo mama alikufa lakini angekosa kufika mahali hapa, kwa sababu sisi Wabembe tuna hadithi ya kusema ya kwamba mtu acho wana ula chibele kwa ula ya ibochwa na ula ya mmela, naye ni ula ya mmela. Njoo hapa kwenye alikuya ishi na akagonjwa, ameishi muda wa miaka 6, maiti yake haingekosa kufika hapa kwenye aliishi. Japo alienda kule, alitoka na safari hapa, na ndio maana tuliweza kumfikisha tena hapa, na kutoka hapa taenda kule kusale. Mwili ulikuwa unatengenezwa, hauna maana tena ya kuingia kumorgue, tabakia nao pale kusale yenye tulikuwa tunatengeneza mzuri. Sasa tutakuwa na ibada la makesha litaanza na saa 12 hadi saa 5 ya usiku, na hiyo saa 5 au hadi saa 6 au saa 6 itakuwa ni kupumzika kwa ajili ya kuingia tena kwenye ibada ya asubuhi kwa ajili ya kuandaa kwenda kwenye sehemu ya kupumzisha maisha yake. Na ibada la kesho litaanza na saa 3. Hiyo ndiyo programu ambayo tunaweza sema sisi kama vile jamaa, na Bwana awe pamoja nasi sote. Amen.
Tubaki tu katika mji wa Baraka, ni kwamba kisha makubaliano yaliyochukuliwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 huko Doha ya kusema kuwa kila upande ushikilie kwanza maeneo ambayo wanamiliki, hatimaye hatua hiyo imechukuliwa kwa shingo upande na baadhi ya raia wa mji wa Baraka.
Katika mazungumzo na redio kijamii Kivu, raia hao wamesema hatua hiyo haitosaidia kitu ama haitorudisha amani ya kudumu mashariki mwa nchi ya DRC, kwani maeneo yanayomilikiwa na waasi wa M23 raia wanauawa kama nyama na kuteseka kiholela, kama walivyoeleza hapa mbele vipaza sauti vya redio ya kijamii Kivu raia hao.
Makubaliano hayo kwa upande wangu naweza nikasema ya kwamba mimi nalaumu sana serikali, sababu serikali inasumbua sana wananchi. Ingekuwa sema serikali ina mpango wa kuomboa tatizo la wananchi, ingesaga adui kwa pambano kule ambao watakwenda kuongea, wale waasi kule watatoa masharti yao. Sasa serikali ikisema mimi hiyo masharti mimi naikubali moja kwa moja, serikali hapo haina nguvu, imekosea wananchi, sababu wananchi wanajitolea wapiga adui kwa nguvu zao. Serikali imetukosea, haifurahishi. Kwa ujumbe ambao mimi nitatoa kwa nchi yetu, sababu serikali haina mpango ya kuandaa usalama wa raia. Pia serikali kuruhusu waraia wapokonye wanajeshi wetu silaha.
Lakini wakati tunasikia kama si gouvernement bake na parti yake ya M23 nawe bake na parti yake, sisi kama waraia tunaona kama hatuelewe viko vinafanyika namna gani. Tunapokea ile kama tu ni flatterie na haitupeleke hata nafasi moja. Ndiyo, tuna imani basi kwenye makubaliano kwenye wanaongea, sisi kama waraia tunaendelea tu kusoutenir ile makubaliano kule, na Mungu atasaidia.
Nachohitaji sana kabisa kwetu sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunahitaji amani. Kwa makubaliano yao ambao watakubaliana huko ambako wataenda, sisi ni amani tu.
Sawa, kwanza kiupande wangu mimi kama mwananchi wa DRC, kufuatana na hiyo kitendo ndo ilitendeka huko, sifurahii kabisa na hiyo kitendo, kwa sababu wao kama M23 wakikaa Goma either Bukavu, wananchi wa pale watakuwa hawana amani kabisa, watakuwa wako vizuri kufatana na hali yao kuishi, ndio watakuwa naishi pale vraiment, watakuwa maisha mbaya, watakuwa bako maltraité. Hapana, amani haiwezi kuwa, sababu wao kwanza ni wakatili. Ingekuwa vizuri tu warudie mahali pao pahusika, tofauti na Bukavu na Goma.
Ya, mimi kwa upande wangu kabisa kuhusu hiyo mikataba, mimi upande wangu mimi kama raia wa Kongo sikufurahikiwa ni hiyo mkataba kwa sababu gisi wa M23 wako kule Bukavu, Goma, wananyanyasa watu, wanatesa watu, yani watu wanahangaika kabisa, hawana amani. Kwa kuleta mikataba kama na hiyo tena wakae, hapana. Mimi upande wangu kabisa sikufurahikiwa na hiyo mkataba. Mimi kwa upande wangu kabisa wakibaki pale amani huku kwetu haitapatikana kwa sababu wao ndo wanatia fujo kule na wao ndo wanaleta leta vurugu zote huku. Upande wangu mimi ningeomba rais wetu kabisa asikubaliane na mkataba kama na huo, kwa sababu wale watu wanatesa watu kabisa.
Tutoke katika muji wa Baraka tuelekeze katika muji jirani wa Uvira. Ni kwamba hatimaye kituo cha afya cha Kimanga mjini Uvira kimerudi katika mikono ya raia, kutokuwa tena senta ya matibabu ya askari jeshi wa taifa FARDC. Hayo ni matunda ya kazi kubwa ya uteteaji uliofanywa nayo mashirika ya kiraia mwanzoni mwa wiki tunayo mjini Uvira. Kwake Ferdinand, mratibu makamu wa shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili pa Uvira, ameonyesha hapa ni namna gani wamefikia kupata ushindi wa senta hiyo ya matibabu.
Kama gisi umeniuliza, ilikuwa na activité citoyenne ambayo tunaita sit-in kwenye ofisi ya bureau central ya zone de santé na ku direction provinciale ya santé, ambayo ilikuwa na objectif moya kubwa, ni kwamba kuomba code ya centre de santé Kimanga. Kimanga ni kata ambayo linapatikana mu ville ya Uvira, commune ya Kalundu. Alors c'est comme ça que ça fait plusieurs années le code inanyang'anyiwa na waskari ambayo kulikuwa complicité ya MCZ ambaye ni médecin chef de zone wa zone de santé, na ile imetufanya sisi kukosa raha kama vile viongozi wa raia, kwa sababu kila mara raia ilikuwa inaanza kosa wapi kwenye wataenda kutunzwa. Alors tumeanza ma processus, tuliona wakubwa wote wanaohusika msecteur ya santé, mais suluhisho haikupatikana. Tumeona autorité urbaine, lakini solution pia haikupatikana.
Alors depuis 2022 ndio tulianza processus ya kuanza kuréclamer ile code parce que population ilikuwa imposée kukuwa naenda fatia matunzo ku hôpital militaire ya waskari. Alors sisi tukaona ya kwamba haiwezekani, waskari hawezi kuchangia kituo cha afya na raia. Alors c'est comme ça que tulidécider maintenant, parce que après kuépuiser maanani zote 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 bila suluhisho, alors tukasema nchi yetu ya Kongo iko kama vile gari ya ngoro, bila kuisukuma hakuna kitu ambacho kinaweza kuendeka. Hakuna kitu kinaweza kuendeka. Tadi wakuu viongozi wa shaka zoea pression, bila fuyo hakuna suluhisho. Alors ni hapo tumeanza activité le 21 juillet 2025, tumeendesha mena hiyo activité kubwa kabisa,
Hata hivyo, Ferdinand ameshukuru vya kutosha viongozi wa serikali akiwemo waziri jimboni wa afya.
na ilipofika saa 4 za asubuhi, wakuu viongozi, ministre provincial ambaye tunamshukuru Ampasa na chef de division provincial wa Sud Kivu Santé ambaye tunamshukuru également na maire de la ville ambao wamemwita MCZ na kumwambia kwamba ni lazima swali hili lipate suluhisho, na ni hapo hapo barua imetoka na kutukabidhi mena kituo ketu kya centre de santé Kimanga. Kwa kweli furaha ni mingi sana, furaha ni mingi sana kabisa, kwa sababu miaka mingi sana tumekwisha kuhangaika juu ya ile kitu. Tumepitia mengi, tumekuwa menacés sana na kadhalika, lakini hatukusaidia kwa sababu ni raia na raia hayashindwaka lutte. Wala tunashukuru watu wote kabisa ambao wametusaidia katika mu lutte. Tunashukuru wanamemba wote wa shirika jipya la kiraia, tunashukuru population yote ya Kimanga, tunashukuru maire de la ville ajo ambaye leo nafanya intérim Kifara Kiki na bamembres ya conseil de sécurité wote ambao kabisa wameshughulikia jambo hili, kwa sababu haikukuwa rahisi parce que le 26 mai 2025 conseil de sécurité waliandikaka kibarua MCZ ya kumuinstruire apane ile code kwa population, mais malheureusement kulikuwa complicité, hawakuwa wanapenda. Mais Dieu da leo avec la pression de la population na implication ya wengine watu, tatizo leo imekwisha. Voilà, ndio ilikuwa objectif, na mwa hiyo hiyo tulikuwa tulipendekeza ya kwamba MCZ akuwe suspendu kwa sababu maire de la ville kama vile mjumbe représentant wa rais Felix Tshisekedi Tshilombo ambaye anakuwa président de la République hawezi kuandika kibarua l'unanimité na wa membre wa conseil de sécurité kisha un simple conseil technicien en matière de santé ambaye ni MCZ apinge ile barua. Donc c'est comme ça que vile vyote tukasema wamsuspendre, wamremplacer, parce que kuna manani ya mingi sana ambayo anakuwa akibloquer.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valentine ambaye ametuandalia ya kutosha.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, nambari 10 yangu kipepea barabara mgongoni. Tuanzie kwanza na hapa katika mji wa Baraka na taarifa unaosema kuwa tournamenti ya Colonie de Vacances kwa wale vijana wasiozidisha umri wa miaka 17, yani daraja la pili hapa katika mji wa Baraka, iliweza kupigwa siku ya tatu ya wiki tunayo tariki 23 Julai mwaka 2025, ambako mechi mbili ziliweza kushuhudiwa. Majira ya saa 3 kamili za asubuhi, klabu ya FCH waliweza kuwatandika mawili bila majibu klabu ya Airband, huku mechi ambayo ilipigwa majira ya saa 9 kamili za jioni, klabu ya Ala Kimbaseye kutoka Aibaze vilevile waliweza kuibuka na ushindi wa 2-0 mbele ya klabu ya AS Majengo. Tournamenti hiyo, msikilizaji, itaweza kuendelea mara tena siku ya Alhamisi ya tariki 24 Julai mwaka 2025, ambako mechi moja kwenye programu ya kupigwa majira ya saa 9 kamili za jioni kunako uwanja wa Lumumba hapa katika mji wa Baraka, klabu ya Vese la Victoire walipambana vikali dhidi ya klabu ya TP Makwa. Nusu fainali ya michuano ya kombe la mataifa hapa katika bara la Afrika, yani CAN kwa upande wa wanawake, msikilizaji wa redio kijamii Kivu, iliweza kushuhudiwa usiku wa siku ya pili kuamkia siku ya tatu, ambako mechi mbili ziliweza kupigwa. Timu ya taifa ya Nigeria ya wanawake waliweza kuwatandika timu ya taifa ya Afrika ya Kusini Mabao 2-1, huko mechi nyingine kati ya timu ya taifa ya Morocco ambao ndio waandaaji wa michuano ya kombe la mataifa kwa upande wa wanawake walitoka sare ya bao 1-1 kwenye dakika 90 na kwenda kwenye mikwaju ya manati ambako timu ya taifa ya Morocco waliwatandika timu ya taifa ya wanawake ya Ghana mabao 4-2. Ni rasmi sasa, fainali ya kombe la mataifa barani Afrika CAN kwa upande wa wanawake itaweza kupigwa siku ya 6 ya tariki 26 Julai mwaka 2025 majira saa 4 kamili za usiku, ambako timu ya taifa ya Morocco, waandaaji wa michuano hiyo, walipambana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria. Lakini mechi ya kutafuta mshindi wa tatu itaweza kupigwa siku ya Ijumaa, yani ya 5 ya tariki 25 Julai mwaka 2025 majira saa 3 kamili za usiku. Timu ya taifa ya Ghana watawakaribisha timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Huko katika bara la Ulaya, winga wa klabu ya Real Madrid yuko nchini Hispania na timu ya taifa ya Brazil ya Rodrigo mwenye umri wa miaka 24 ni mmoja wa nyota ambaye anahitajika kuja kuchukua nafasi ya mshambuliaji wa timu ya taifa ya Colombia Luis Diaz huko katika klabu ya Liverpool yako nchini Uingereza. Iwapo winga huyo wa timu ya taifa ya Colombia Diaz mwenye umri wa miaka 28 ataondoka katika klabu hiyo ya Anfield msimu huu. Klabu ya Atletico Madrid yako nchini Hispania wameanza mazungumzo na klabu bingwa duniani Chelsea the Blues kuhusu mpango wa kumsajili Renato Veiga, huku miamba yako nchini Uingereza The Blues wakidai takriban pauni milioni 35 kumwachia beki huyo wakati wa timu ya taifa ya Ureno mwenye umri wa miaka 21. Ameandika hivyo mtangazaji wa habari wa michezo huko nchini Italia Fabrizio Romano. Omari Makelele Uzile, namba 10 mgongoni yake mchezaji wa klabu ya Chelsea the Blues hapo nchini Uingereza Cole Palmer, ikipepea barabara mgongoni mwangu, ndipo naweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa namba 10 yake Cole Palmer kipepea barabara mgongoni mwako. Msikilizaji, ndapo kuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita bendi 93.0.
Kampuni Pizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuangazie uchambuzi wa habari na habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali. Tuanzie kule katika jimbo la Tanganyika pa Kalemi ambako zaidi ya pasenti 90 ya raia wa mtaa wa afya wa Nyemba mjini Kalemi jimboni Tanganyika wamenufaika na chanjo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu. Kwa jambo hilo, mganga mkuu katika mtaa wa afya amepongeza vya kutosha. Kwa undani wa taarifa hizi, Radio Kivu Kalemi tunajiunga na mwenzetu Olombo J Doctor.
Takwimu kama na hii ilikuwa natolewa mnamo Jumatatu hii naye mganga msimamizi wa tarafa afya ya Nyemba Dr. Nadej Ramazani anakuwa anapongeza raia wa jiji hili la Kalemi kwa kurahisisha kampeni kama na hii kuwa nafikia kabisa malengo yake kwa ajili ya kupiganisha maradhi ya kipindupindu. Kwa upande mwingine, anakuwa anaeleza kwamba matokeo haya inakuwa ni matunda bora ya ushirikiano kati ya raia pamoja na wazamini waliokuwa nahusika kabisa na kampeni kama na hii. Kwa upande mwingine, anakuwa anakumbusha na kualika raia, ijapokuwa chanjo, kutokuwa kabisa na sahabu mazoezi nzuri na desturi nzuri ya usafi kwa ajili ya kupiganisha maradhi ya kipindupindu.
Tulikuwa napatia chanjo ya kipindupindu, ndio tulikuwa napatia batu na benye balikuwa kuhusika kuikamate ni tangu mwaka moja paka kuendelea. Kenye tulipata ile vaccin ni ya kusema Mutanganyika yetu wala mu zone de santé yetu ya Nyemba tulikuwa na makaya mingi ya kipindupindu na batu bamekufa mingi. Na ile chanjo kama unapata, aiseme vile unapata chanjo usiendelee kutumikisha mai ya safi, ngisi tunasema kuna kunywa maji safi, unatengeneza choo yako, toilette yako unatengeneza mzuri wese, na kuweza tena kukaa unataka kula chakula unanawa mikono kabla ya kula, pa kunyonyesha mtoto unanawa mikono. Maana yake tunaendelea na ile mama hygiene yetu yenyewe tunatumikishaka kila mara njoo tusiende kupata kipindupindu. Kweli tunapata vaccin inatuongezea nguvu mumwili, lakini tuendelee tena na kutumikisha ile ma mesure d'hygiene yenyewe banatupatishia kuwaganga. Na tunawapikia aksanti sana, tunawashukuru, tunaona kama kweli population ilikuwa natufata na ikaitika kupokea kabisa vaccin gisi na stahili, na njo kama tunasema tuna atteindre objectif ya yulu quand même kwa ile chanjo yetu ya vaccin.
Munganga wa msimamizi wa tarafa afya ya Nyemba anakuwa analika kwa upande mwingine wale ambao hawakufanyikiwa kabisa kupata chanjo kama na hiyo dhidi ya maradhi ya kipindupindu kuwa ajielekeza kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kufaidika na chanjo hiyo kwa bure ili kupata kinga mbadala dhidi ya maradhi kama na hii. Tukumbushe kwamba tangu mwanzo wa mwaka huu tunao jiji la Kalemie inakuwa nakabiliana na janga kubwa la kipindupindu pale kuna kuweko tajari na kesi 50 za vifo miongoni mwa wagonjwa wanaokuwa wanaorozeshwa wakiwa na maradhi ya kipindupindu. Ni hayo inakuwa tofauti kabisa na mwaka jana ambako kulikuweko na kuorozeshwa kwa vifo 9 tu, alieleza Daktari Nadege Ramazani. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tubaki tu katika jimbo hilo la Tanganyika, kule katika tarafa la Moba ni kwamba wahamiaji wa ndani waishio ndani ya kambi za Kaserne, Kamena na kambi ya Terre Noire tarafani Moba wanadai kuishi maisha magumu kwa kukosa chakula na vitu vingine vya samani. Hawa wanaomba kwa serikali ya DRC pamoja na mashirika ya kiutu kuwajia na misaada. Radio Kivu Moba tunajiunga na mwenzetu Isdor Kashulwe kwa mengi zaidi.
Wami wa ndani wanaopatikana ndani mwa makambi ya wami wa ndani Andabeba, Site Sindano, Terenora, Lusenga na Kadhera na Kamena ndani mwa udongo wa Kamena Changanye iliyoko magharibi mwa tarafa ya Moba wanaishi maisha ngumu ya kiutu hivi sasa. Wanadai ukosefu wa chakula, matibabu, makazi, mavazi na vifaa vingine muhimu vya nyumbani. Wanaiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mashirika ya kiutu kuadia kwa misaada ili kuwanusuru kwa hali ngumu ya kiutu wanaopitia hivi sasa.
Ishi tu kwa mateso, kula mpaka twende tukalimie, kulala kwenyewe kwa mateso, batoto beko natulukulia.
Hakuna gesi murudie kwenye mlitoka, usalama yarudia.
Usalama yarudia baba.
Tunaishi kwa mateso, tunakosa chakula, mavazi, mipanga, majembe ya kupikia amo. Watoto wanatusumbua magonjwa kila saa, tupate matunzo. Ukosefu wa makuta nilisema hatuna mavazi, mavazi mtu kuvala ni paka kuto na makuta. Kama huna makuta hatuna kitu. Tusaidie vile vile tunakosa navyo hapa.
Tunaishi kulimia, kutumikia makazi, ndio kwenye tunaishi. Kutunzwa beko wanatunzwa kwa bule bule tu. Na makuta menyewe hatupati shie. Tunaomba serikali itusaidie juu tunateseka sana, gonjwa ya kula, ya kuvala, ndio venye tunateseka, makuta hatupati, ndio vile tusaidie.
Mtarudia kwenu wakati gani?
Hatujui ni mpaka vya bamukata binaisha.
Wahami hao wa ndani waliomo ndani mwa makambi yao ya wahami wa ndani wanaipongeza pia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa hatua yake kupeleka majeshi ya serikali FARDC katika eneo la Kamena, Kasanganganye na Mpanga. Wanaiomba serikali kuendelea kuzidisha majeshi katika vijiji kadhaa vya eneo hilo kwa misingi ya usalama. Wanasema hiyo itakuwa njia huenda kuwezesha wahami hao wa ndani kutoka katika makambi yao na kurejea vijijini mwao.
Kukala kwa huku basoda penye walikuwa, tunaomba yuko tunapenda tu basoda bayale betusaidie, ndio venye tunaikalia huku, ndio beko tusaidia.
Serikali aongeze basoda wengine.
Na ongeze tena basoda wengine.
Basoda tuko nabo na njo kutulinda, tunaishi nabo na njo tunaikala nabo huku.
Wahami hao wa ndani wamejenga makambi yayo tangu mwanzoni mwa mwaka 2024 kukimbia uvamizi wa waasi wa Bakatakatanga vijijini mwao. Jumla ya makambi yao matatu yanahesabu karibu ya wahami 9,000 ambao wengi wao ni watoto. Nikiripoti kutoka Moba, Gidor Kashule, Radio Kivu.
Tujielekeze kule jimboni Manyema Pakindu, ni kwamba mwanafunzi yeyote ambaye ataweka fujo barabarani wakati wa matokeo ya mwaka huu kunako mitihani ya kitaifa Exeter, atakayekamatwa atafungwa. Hiyo ni tangazo iliyotolewa na meya ya mji wa Kindu kisha kuona maafa yanayotokea kila mwaka kutokana na matokeo ya mitihani hiyo. Radio Kivu Kindu tunajiunga na mwenzetu Godefroid Musunga Shabani kwa mengi zaidi.
Inakatazwa rasmi kwa wanafunzi wote wa jimbo la Maniema hususan pa tauni ya Kindu kuendesha maandamano yoyote kunako barabara kisha matangazo hayo. Ni wito yake meya makamu wa tauni ya Kindu Mokota, ambaye anatoa angalisho kwa yoyote ambayo ataleta fujo, hata kutembea barabarani, kuimba, kucheza, kupiga frimpi itakuwa ni kinyume na sheria. Kwa hiyo anaalika wazazi kwa kuweza kukamata watoto wao kwa masikio na kuwakataza hiyo maandamano, hata kucheza michezo ya huaramu barabarani. Meya wa tauni ya Kindu makamu Mokota unena.
Kuonya wazazi wa wanafunzi kwa sababu tunakaribia matangazo ya mwisho wa mwaka ya masomo. Watoto wengi wanakuwa na zoezi ya kutembea na kujaza mabarabara na Na michezo ambayo inakuwa ikionesha michezo ya ndani ya nyumba ya siri zaidi, wanakuwa wakiifanya hadharani barabarani, na manyimbo ambayo inakuwa na mafundisho mbaya. Tunakatala toto wote mwenye atatembea barabara juu alipata nusu, maservisi yetu ya sécurité itakuwa barabarani kuwashika wale watoto wote ambao watajikomporte vibaya, kuperturber circulation ndani ya mabarabara yetu. Kitu ambayo nitawaomba wazazi, mtoto anapata nusu, mtoto aelekee mara moja kunyumba, na kama kunakuwa chakula akule na wandugu yake, kama mtaita majirani muifanye ndani ya nyumba, itakuwa mzuri zaidi.
Watu wengi wanakuwa wakishangaa kisha matangazo kunakuwa ni fujo barabarani, na kwa hiyo wanapenda utaratibu ionekane ndani ya tauni ya Kindu. Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na kunako habari za kitaifa ni kwamba ni kesi zipatazo 30 mkiwemo vifo viwili vya ugonjwa usiojulikana ndivyo tayari kuorozeshwa katika mtaa wa afya wa Niania, eneo lililopo kwenye umbali wa kilomita 51 na Mambasa jimboni Ituri. Mengi zaidi na Safari Alimasidilwe ndani ya studio.
Naam. Kesi 30 mkiwemo vifo viwili vya ugonjwa usiojulikana ambao unafanana sana na Mpox viligunduliwa kwa muda wa wiki moja huko Bafwabango na kupelekea raia kuwa na wasiwasi mkubwa, hasa kwa kutokujua chanzo kikubwa cha ugonjwa huo ambao ni hatari kwa maisha ya mwanadamu. Mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Niania anathibitisha uwepo wa ugonjwa huu na ameonyesha kuwa amepeleka sampuli katika maabara ya Bunia kwa ajili ya uchunguzi wa kina. Anatoa wito kwa raia wa eneo hilo kuzingatia hatua za usafi kabisa, hasa kunawa mikono mara kwa mara kipindi wanaposalimiana na wakati wa kumaliza kufanya kazi yoyote ile. Kwa zaidi ya wiki sasa, miundo kadhaa ya matibabu katika eneo la afya Niania imerekodi wagonjwa wenye dalili za kutatanisha kama homa kubwa, upele, vidonda kwenye mwili, maumivu ya kichwa na maumivu ya misuli. Kijiji kilichoathiriwa zaidi ni Bafwabango kilichopo katika kilomita 51 kwenye mpaka kati ya eneo la Mambasa jimboni Ituri na mkoa wa jirani wa Haut-Uele. Kulingana na wanachama wa asasi za kiraia, karibu watu 20 walioathirika kwa sasa wanatunzwa katika vituo tofauti vya afya. Wabunge wa mkoa wachaguliwa wa Mambasa na watendaji wengine wa kijamii ambao hufuata hali hiyo kwa karibu wanatoa wito kwa vitengo husika kuingilia kati haraka ili kusaidia kutokuenea kwa ugonjwa huu katika eneo hili la madini linalotembelewa kila wakati. Ni hayo kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Asante sana Safari Limasidilwe kwa habari za kitaifa. Tumalizie na kule Burundi ni kwamba chama cha kisiasa kilichopo madarakani nchini Burundi cha CNDD-FDD kimepata ushindi wa 100% katika uchaguzi wa maseneta ambao umefanyika Julai 23 mwaka huu kote nchini Burundi. Mwenzetu wako Burundi Bukuru Elias Daniel amefuatilia kwa undani matokeo ya uchaguzi huu na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Julai 23 ndipo ambapo umefanyika uchaguzi wa maseneta wa baraza la bunge la seneti katika mikoa mitano ya Burunga, Bujumbura, Butanyerera na Gitega, makao makuu ya nchi. Chama cha kisiasa cha CNDD-FDD kilichopo madarakani kimepata ushindi wa 100% kwenye mikoa yote mitano kwa mujibu wa matokeo ya muda ambayo yametangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini Burundi, CENI. Maseneta walikuwa wanatakiwa kuwa si chini ya 13, 10 waliochaguliwa na watatu kutoka katika kabila la Watwa. Pia wanawake walikuwa wanatakiwa kuwa 30%. Matokeo rasmi ya uchaguzi wa maseneta utatangazwa na CENI hivi karibuni kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Vyama ambavyo vilishiriki ikiwa ni pamoja na CNDD-FDD, UPRONA, CNL pamoja na FPDR. Hivi karibuni chama cha CNDD-FDD kilipata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa bunge na madiwani, ambapo bunge lijalo litaweza kuundwa na chama kimoja kwa muda wa miaka 5 ijayo. Vyama vya upinzani vilipinga matokeo hayo vikisema kuwa uligubikwa na udanganyifu, huku baadhi ya wapiga kura wakishinikizwa kukichagua chama kilichopo madarakani, ingawa mamlaka ilikanusha shutuma hizo. Nchini kote chama tawala cha CNDD-FDD kilipata ushindi wa 96.51%. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Daniel ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji ambaye uliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa, akiwemo Nicodem Kashindi Bon Samaritain. Mimi ambaye nilikusomea ni Omari Makelele Ozile. Msikilizaji, asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.